بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، يقول ربنا سبحانه وتعالى في كتابه الكريم: ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا، يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا، لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا. عباد الله، Ndugu zangu Waislamu, katika khutba hii ya leo insha Allah subhanahu wa ta'ala tutaukumbusha umma na kuzikumbusha nafsi zetu juu ya jambo muhimu sana ambalo tumeliita kwa unwani isemayo i'lamul anami anna mukhalafata hadi an-nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam halakun wa nadam, kuwafahamisha walimwengu wote kabisa kwamba kwenda kinyume na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni maangamivu na ni majuto. Ayuha nasu ibadallah, nimeitanguliza mbele yenu aya fi kitabillah ndani ya suratul Furqan kuanzia aya 27 mpaka aya 29. Pana mafundisho makubwa katika aya hizi juu ya kumtii na kumuandama Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na kwamba kumkhalifu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na kuyapuuza mafundisho yake ni jambo baya lenye balaa kwa Muislamu na laana. Allah subhanahu wa ta'ala anasema: wa yawma ya'adhu adh-dhalimu ala yadayhi, ikumbukeni siku ambayo atakiuma mtu dhalimu kidole chake. Wanasema ulama tafsir, umetajwa mkono na muradi wake ni vitindi vya vidole, na hii ni kawaida kwa mtu mwenye kujuta, hutokea mara nyingine akajiuma vidole vyake.
Kwa sababu ya kujutia jambo. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi, bimaana udhkuru yawman, ikumbukeni siku ambayo ataviuma dhalimu vidole vyake. Yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila, anasema laiti mimi ningeliifuata pamoja na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam njia ya sawa. Ya wailata, ole wangu mimi, laitani lam attakhidh fulanan khalila, laiti mimi nisingelimfanya fulani kuwa ni kipenzi changu. Mtu muovu uliyemchagua kuwa ndio rafiki yako. Laqad adallani ani dhikri ba'da idh ja'ani, kwa hakika amenipoteza mimi na utajo na ukumbusho baada ya kuwa umenijia mimi. Wa kana ash-shaytanu lilinsani khadhula, na amekuwa shaytani kwa mwanadamu ni mwenye kumterekeza. Shaitani humkosesha mwanadamu nusra baada ya kumuingiza mahala pabaya anapotaka. Ayuha nasu ibadallah, hadhihi alayat, hizi aya ukisoma maneno ya mufassirun zina sababu nuzul, zina sababu ya kuteremka aya hizi. Wanataja ulama sababu mbalimbali, lakini moja ya sababu hizo za kuteremka aya hizi huwa ma qalahu al-allamatu al-Wahidi rahimahullah Abu al-Hasan Ali ibn Ahmad an-Naisaburi ash-Shafi'i rahimahullah ta'ala, mwanawachuoni wa katikati mwa karne ya 4, amefariki mwaka 468 Hijiria rahimahullah ta'ala. Fal-allamatu al-Wahidi rahimahullah yanqulu an ash-Sha'bi rahimahullah ta'ala, ananukuu maneno kutokea kwa al-alim Imam Jalil min a'immati at-tabi'in, katika maimamu wa kitabi'in, Ash-Sha'bi Abu Amr Amir ibn Sharahbil rahimahullahu ta'ala al-Hamdani, anafahamika Ash-Sha'bi ni katika ulama wa kitabi'in, kafariki mwaka wa 103 Hijiria. Sasa al-Imamu Sha'bi anasema aya hii, miongoni mwa sababu nuzuli za kuteremka aya hii ni kadhia ya Uqba ibn Abi Mu'ayt na rafiki yake Umayya ibn Khalaf, washirikina wawili hawa. Uqba ibn Abi Mu'ayt alikuwa ana kawaida, idha qadima min as-safar, akirudi kutokea safarini, yasna'u ta'aman, hutengeneza chakula na akawaalika watu kwenye kula chakula hicho. Faraja yawman min safarihi, akarudi siku fulani Uqba ibn Abi Mu'ayt kutokea kwenye safari zake, akaandaa chakula, na mara kadhaa alikuwa akikaakaa kwenye majalisi za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Baada ya kuandaa chakula kile, akamualika Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume akahudhuria katika mualiko huo, lakini pale kilipoletwa chakula, fa aba an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam an yaakula hatta yatashahada Uqba. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamkatalia kwamba chakula chako hiki mimi sitokila mpaka ushuhudilie Uislamu, utamke shahada. Na Uqba ni mtu shahm, ni mtu mwenye ustaarabu wa ungwana, hata kama walikuwa ni washirikina. Aona mgeni wangu, mgeni adhim kama Muhammad ibn Abdullah amekuja nyumbani kwangu, alafu wasile. Akatamka shahada, akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliposikia vile akala chakula kile. Sasa Uqba alikuwa na rafiki yake mkubwa mushrik Umayya ibn Khalaf. Huyu bwana alikuwa hayupo Makka, aliporudi akapewa simulizi la tukio hili kwamba jamaa yako khalas ashafanywa mwenda wazimu na Muhammad, kasilimu bwana. Umayya bin Khalaf akasirika sana, akamwambia ndugu yake maneno haya mazito ambayo alimamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala ameyanukuu. Umayya akimwambia Uqba ibn Abi Mu'ayt, Wajhi min wajhika haram, nimepata ripoti zako wewe, kutoka leo uso wangu mimi na uso wako wewe ni haramu, sura zetu zisikutane, mimi na wewe mbali mbali. Intaba'ta Muhammada, ikiwa wewe kweli utamfuata Muhammad kwamba umesilimu, basi mimi na wewe khalas, urafiki wetu umekwisha. Umayya huyo anamtisha rafiki yake Ukba. Ukba hakuweza kuvumilia huu muqataa wa huyu mwenzake, fartadda Ukba, akaritadi Ukba ibn Abi Mu'ayt na akauacha Uislamu irdaan li akhihi, kwa ajili ya kumridhisha rafiki yake na jamaa yake. Faanzala Allah subhanahu wa ta'ala, na hapa sasa ndio Allah subhanahu wa ta'ala akaziteremsha aya hizi, yauma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila ya waylata laitani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani 'ani adh-dhikri ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytanu lil-insani khadhula. Al-Imam al-Allama Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala Abul Fida kwenye tafsiri yake alipoitaja aya hii, faqala rahimahullahu ta'ala yukhbiru Allahu ta'ala an nadami adh-dhalim, Allah subhanahu wa ta'ala anasimulia hapa majuto ya mtu dhalim alladhi faraqa tariqa rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mtu dhalimu ambaye amekwenda kinyume na njia ya mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wama jaa bihi min indillah, na akaenda kinyume na yale ambayo amekuja nayo mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kutokea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, min alhaqqi almubin, katika haki iliyo wazi, alladhi la miryata fihi, haki ambayo haina shaka ndani yake. Thumma qala rahimahullahu ta'ala wasalaka tariqan akhara ghaira tariqi rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na mtu huyu akaipita njia nyingine isiyokuwa njia ya mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fa idha kana yawmul qiyama nadim haythu la yanfa'uhu an-nadam. Sasa mtu kama huyu itakapofika siku ya kiyama atajuta, wallahi atajuta na kusaga meno kama wanavyosema Waswahili, lakini wakati huo hayatomfaa kitu majuto yake, itakuwa ni bure. Bali wa'adha ala yadayhi, na ataviuma vidole vyake kwa majuto, hasratan wa asafa, ataviuma vidole vyake kwa kujutia na kusikitika kwa nini hakumuandama mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kisha anamalizia Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala, wa sawa'un kana nuzuluha fi Uqba ibn Abi Mu'ayt au ghairihi min al-ashqiya fa innaha 'ammatun fi kulli dhalimin. Ibn Kathir rahimahullah anasema ni mamoja imekuwa aya hii kuteremka kwake ni kwa sababu ya Uqba ibn Abi Mu'ayt ambaye aliritad kwa kumridhisha rafiki yake, au ikawa aya hii imeshuka kwa mwingine katika waovu. Anasema rahimahullah, aya hii ni amma, aya hii ni yenye kuenea kwa kila dhalim, kila muovu aliyeidhulumu nafsi yake kwa kumkhalifu mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ayuha nnasu ibadallah, alwajib ala almuslim, wajibu uliokuwa juu ya muislamu, ndugu yangu katika imani, wajibu wetu sisi taatuhu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ni kumtii mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika yale yote ambayo ameamrisha, wa tasdiquhu alayhi salatu wassalam fima akhbar, na kumsadikisha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika yote ambayo ameyatolea habari, wajtinabu ma naha anhu wa zajar, na kujiepusha na yote ambayo mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ameyakataza na ameyakemea. Na mtu atakayemtii mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam imani yake inakamilika, anaupata wasifu wa iman. Hayo ameeleza Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Ahzab. Qala Allah ta'ala, wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amra an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim waman ya'si Allah wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wama kana limu'minin, na haikuwa sawa kwa mu'mini mwanaume, wala mu'minatin, wala mu'mini mwanamke, idha qada Allahu wa rasuluhu amra, wakati Akihukumu Allah na mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam jambo lolote, an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim, awe muumini huyo ana khiari katika amri zao, yani wachagua nitekeleze au la, nifanye sasa au baadaye. La, abadan. Amri ya Allah na amri ya mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hakuna ngoja ngoja, ni sami'na wa ata'na, tumesikia tumetii. Amrullahi wa rasulihi alayhi salatu wasalam huna ala ras, amri ya Allah subhanahu wa ta'ala na ya mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam twaiweka hapa juu ya kichwa chetu, twaifanyia kazi pale inapotoka. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala anamalizia kusema waman ya'si Allah wa rasulahu, na yoyote ambaye anamuasi Allah na mtume wake sallallahu alaihi wa alihi wasallam faqad dhalla dhalalan mubina, kwa hakika huyo amepotea upotevu wa wazi kabisa. Ayuha nasu ibadallah, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi alkiram ajma'in. Amma ba'd, ibadallah, alladhina yufariquna طريق رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم تنزل بهم المحن والشرور. اي والله, wale wote ambao wanakwenda kinyume na njia ya mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, fahamuni waislamu kwamba zinawashukia juu yao fitna na shari mbalimbali fi dunia, hapa duniani. Balaa lao linaanzia hapa, watu wenye kumkhalifu mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na kuiacha njia yake hawana kheri, ni watu wenye balaa, fitan, shari mbalimbali zinawakumba hapa duniani. Walahum fil akhirati al'adhabu almuji', na wana wao watu hawa huko akhira adhabu yenye kuumiza. Qala Allah ta'ala falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna au yusibahum adhabun alim. Wajihadhari, wachukue tahadhari sana wale wote ambao wanakwenda kinyume na amri ya mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, an tusibahum fitna, isije ikawasibu fitna. Alfitna yaqulu ahlu tafsir az-zaygh, ni upotevu, wengine husema ad-dalala, bid'a. Usije ukapatwa na upotevu na bid'a. An tusibahum fitna au yusibahum adhabun alim, au ikawakuta wao adhabu yenye kuumiza. Mukhalafa wa amri ya mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni sababu ya kupata fitna, ni sababu ya kuadhibiwa akhira. Ayuha nasi ibadallah, hebu angalieni mukhalafa wahida min as-sahaba radiyallahu ta'ala anhum yawma Uhud. Chukueni mfano huu, mukhalafa mmoja tu uliotokea kwa masahaba wa mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika siku ya Ghazwat Uhud mwaka wa 3 Hijiria, katika mwezi wa Shawwal. Vita ikawa ngumu kwa sababu ya mukhalafa wa kumkhalifu mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ar-rumah, wale masahaba watupaji mishale, kikosi cha watu 50 ambacho mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikipanga kikae juu ya mlima Jabal Rumah, au linaitwa Jabal Ainain, wakae pale juu ya mlima, na akawaambia msitoke hapo, kwani nyinyi ndio ambao mnailinda migongo yetu na adui. Mkituona tumeshinda au tumeshindwa, msitoke. Bali mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kama fi al-Bukhari, kama ilivyokuja katika Sahih Bukhari, akazungumza maneno makali zaidi, law raaitumuna takhtafuna au takhtatifuna at-tuyur, lau mkituona sisi wanatunyakua ndege, la tabrahu makanakum, msiwache mahala penu hapo mlimani. Lao tumekuwa mizoga sisi kwenye uwanja wa Uhud katika saha ya kitali, na wale tai wale ndege wala mizoga wanaichukua mizoga yetu. Tumewaambia masahaba msitoke pale, lakini qadarullahi wama shaa faal. Vita vilivyoendelea, maadui wakawa wanashambuliwa, wanarudi nyuma, wanakimbia, wanatupa mizigo yao, silaha zao, ikawa Waislamu wanawafukuza na kuokota ngawira. Baadhi ya rumaa wale masahaba walikuwa juu ya mlima wakateremka pale, takriban watu 40 waliteremka kama zinavyosema riwayat, wakabakia watu 10 tu Wakashuka chini. Khalid ibn Walid wakati ule hajasilimu akauona mwanya ule kwamba wale waliokuwa wakituzuia na mishale pale hawapo, akawavamia wale watu 10 akawaua. Vita ikawageukia Waislamu, wakazungukwa nyuma na mbele, ikawa mashambulizi ya makafiri yanatoka mbele na nyuma. Katika vita ya Uhud, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alijeruhiwa vibaya sana kwa sababu ya mukhalafa ule, bali palizuka kauli kwamba ameuawa. Kauli hii waliizusha Abdullah ibn Qami'ah, alizusha kauli hii baada ya kumuua Mus'ab bin Umair, akamfananisha na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na kuwatangazia makufar kwamba Muhammad kadimat. Lakini Mtume alayhi salam alijeruhiwa vibaya, alivunjwa rabaia, jino lake la baada ya athania katika mdomo wake wa chini likavunjwa. Fashujja alayhi salatu wassalam jabinuhu, paji la uso lilikatwa alayhi salatu wassalam. Vyuma vilimuingia Mtume alayhi salam katika mafupa ya uso wake, alipigwa pigo zito katika bega lake, aliumia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na Waislamu walishambuliwa vikali katika raundi hiyo na walikufa watu takriban 70. Mukhalafa wahida, kosa moja tu la kumkhalifu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ayuha almuslim, hebu ndugu yangu Muislamu, tujiangalie mimi na wewe, tuiangalie jamii yetu, tuna mangapi tumeyasikia kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na mpaka leo tuna khalifu sunna ngapi za Mtume alayhi salam? Tena nyingine zina daraja ya ujubu, ni mafundisho ya Mtume alayhi salam yana kiwango cha uwajibu, au aambiwa ni sunnatu muakkada, au kulifanya jambo hilo ni haramu, lakini tuyafanya mambo hayo yaliyoharamishwa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Twakhalifu sunna za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, rijalan wa nisaa, wanaume na wanawake. Wangapi leo wanazipuuza sunna za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Sunna za mavazi watu hawazitaki. Sunna za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuvaa kamis katika muonekano wa sunna, ikiwa juu ya kongo mbili nadhifu, mtu akaacha ndevu zake akazitunza kwa ajili ya kumuenzi na kumsikiliza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hili jambo baadhi ya watu wanaona ni ushamba huu na ni kujiweka kizee, ili uwe kijana ukae uulambe mkana nje, wanasema vijana, uweze kuulamba ukapiga jinsi na kadha, lakini mavazi yale ya Mtume alayhi salam yaonekana ushamba, au ni mavazi ya shughuli, mavazi ya msimu. Kama kuna maulidi, kuna hakika, kuna ndoa, utaona watu wamejitia makanzu yao kwa ajili ya ubwabwa, basi kwa ajili ya biriani. Zimefanywa ni nguo za msimu. Zaidi ya hapo watu washughuliki nayo. La, hiyo ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ni sehemu ya maisha yetu. An-nisa, angalia wanawake, aina alhijab ibadallah, ziko wapi hijab kwa wake zetu, kwa binti zetu, shangazi zetu, anti zetu, nyanya zetu, ziko wapi hijab? Hijabu zimetupwa, na kama kuna zinavaliwa hijab ni kwa uchache, na hijabu nyingi ni hijabu za uongo, hazijatimia vigezo vya hijabu. Ni mangapi tunayakhalifu ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Nimalizie khutba hii. Masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam walikuwa ni wepesi kumuitikia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na ndiyo maana walifanikiwa. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akiwaambia wanasikia, akiwaamrisha wanaamrika, akiwakataza wanakatazika. Angalia mfano huu mmoja na mifano mingi. Nimalizie khutba yangu. Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu, riwaya ameitaja Imamu Abu Daud As-Sijistani rahimahullahu ta'ala katika sunani yake, hadithi ya Jabir ibn Abdullah radhiyallahu ta'ala anhu. Anasema Jabir, lamma kana ar-rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam ala al-minbar, siku moja alipokuwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika membari yake, falamma stawa alayhi salatu wassalam, alipolingana sawa, aliposimama katika membari yake, qal, Mtume akasema, aliona watu wamesimama, ijlisu, kaeni. Akatoa amri hiyo, kaeni. Fasami'a dhalika Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu, hiyo neno ijlisu akalisikia Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu, na hayo maneno yalikuwa hayaelekei kwake, alikuwa haambiwi yeye, lakini akasikia Mtume akasema ijlisu. Fajalasa radhiyallahu ta'ala anhu inda albab, akakaa mlangoni.
Aliposikia ijlisu, pale pale akakaa. Hakutaka kujua naambiwa mimi au anaambiwa mwingine, lakini maadamu nimesimama na Mtume akasema kaa, akakaa mlangoni. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu, Mtume akamuona. Fadaahu an-nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamuita, ta'ala ya ibn Mas'ud, njoo Ibn Mas'ud, sikusudii wewe, njoo endelee na jambo lako. Radhiyallahu ta'ala anhum. Hawa ndio masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, kwa hakika kumkhalifu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na kuiacha njia yake ni majuto makubwa na ni hasara kubwa. Allah Allah ya ibadallah. Nimalizie maneno yangu kuinasihi nafsi yangu na ndugu zangu Waislamu, tuziandame sunna za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuanzia kwenye itikadi zetu, kwenye ibada zetu, miamalati yetu, akhlaqi zetu, manahiju da'wa, mifumo ya ulinganizi, tabia na maadili. Tumuandame Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Katika hili kuna baraka na kuna khair. Wallahi tutapata izza, tutapata utukufu kupitia sunna ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini wallahi tupate kila kitu, tuwe na fedha nyingi, tuwe na vyeo vikubwa, tuwe na watu wengi nyuma yetu, tuwe na elimu kubwa kubwa za ulimwengu, lakini tukaiacha sunna ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tukakiuka njia yake, hatuwezi kufanikiwa. Pesa zetu, vyeo vyetu, wingi wetu hauwezi ukaleta nusra wala ushindi. Nusra fi mutaba'ati tariqati an-nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Aqulu qawli hadha wa billahi tawfiq, wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi al-kiram ajma'in, wa jazakumullahu khairan wa aqimis salah.